Unasema Sakaja ametuma ngunzi. Ruto ametuma ngunzi.
Guy.
Kindiki hiyo tungunzi tano.
Atumesema nani alikutumia hao goons?
Rais.
Rais Ruto. Ai wewe bana, Ruto hawezi kutumia magoons.
Wewe unajuaje? Come again. Unajuaje?
Kwa hivyo ni wewe ulimtumia hao magoons?
Eh.
Rigathi Gachagua, the politician, deserves everything that's happening to him. He's a horrible politician.
You say what?
You deserve everything.
Kuna mtu anakuja kukata makende hapa.
Are you serious?
Gachagua rada.
Kutumiwa goons kila pahali.
Kutumiwa goons, kwani nani ameamua hivyo?
Hivyo ndivyo rais ameamua.
Na kwani ulitumiwa magoons ukiwa wapi?
Ndani ya kanisa.
Atumesema nani alikutumia hao goons?
Rais.
Rais Ruto.
Are you sure?
Allah. Ai wewe bana, Ruto hawezi kutumia magoons.
Wewe unajuaje?
Come again.
Unajuaje?
Kwa hivyo ni wewe ulimtumia hao magoons?
Eh.
Rais, unajua hii kitu umefanya ni mbaya sana.
Hiyo si mbaya. Si ndio?
Wacha sisi tupangane na Rigathi Gachagua na akina Eugene tukutane 2027.
Mpangane namna hiyo namna hiyo alafu tuone.
Na ujue pia Kalonzo must support us.
Msipatie Kalonzo masharti.
Why would you commit violence in church?
Steven, wewe umejaribu kusaidia huyo imeshindikana.
Please stop it.
Mimi nilijaribu ikashindikana.
Stop it.
Oh my God.
When you have state-sponsored goons, we have no option but to call them out.
Surely watu ya kanisa ndio walikuombea.
Hiyo ni ukweli.
Sasa wewe umefika kiwango. Ulinitumia goons Limuru kwa funeral wakatuhangaisha tukasema ni sawa.
Oh, Elisha Bwela.
The other December ukatutumia goons huko Shamata wakatuhangaisha tukasema ni sawa.
This grammar na wow.
Last week ulikuwa umetuma watu huko Nyeri nje ya kanisa. Sasa umekuja mpaka umeingia ndani ya kanisa. Sasa tulikuwa tunafikiria utapanga nje ya kanisa.
Alafu
you have become bold. You don't care anymore.
Mutadu.
Wow, very interesting.
But we also remember that sometimes back kanisa ya Kiambaa watoto walikuwa huko, walichukuliwa wakarudishwa ndani wakachomeka. So we are not surprised because hii ni tabia ambayo inaonekana it is consistent.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
So we rais, endelea, no problem.
Kabisa.
Lakini ujue, Hii kitendo ya leo, uhusiano yako na kanisa ya PCEA is irreparably damaged.
yani unasema nini?
Urwo rurimi ruracanganye.
You are sending goons through the governor ya hapa ya Nairobi kuja kuhangaisha kanisa la Kristo na kuhangaisha sisi.
Ewe ruragoranye.
It's okay, there is no problem.
Ni sawa.
Wewe endelea.
The fuck?
Kama unaona hivyo ni sawa, there is no problem. We are aware the Deputy Inspector General aliambia polisi wasikuje. Lakini tunashangaa ni kwa nini? Kwa sababu wewe tembea hapa kwetu mlimani hakuna mtu amekuuliza.
I wonder.
Si ametembea? Na nikaambia watu wamkaribishe. Bora walipe, si ndio?
Hallelujah, hallelujah.
Oh my God. Hey God.
Let us be decent people. The way umekaribishwa pale, wachana na sisi tutembee pahali tunataka. And even if you want to pursue us, don't pursue us inside the church.
Hiyo ni pepo mbaya.
You are a goat.
Ambayo imeingia nchi yetu. Tafadhali usitumike kama mwanarika kuvuruga kazi ya Mungu.
So church, stand strong and defend the freedom of worship.
Period.
What happened today is a national shame.
Rigathi Gachagua, the politician, deserves everything that's happening to him. The former deputy president of Kenya deserves everything that's happening to him. As a politician. I don't know him as a father. I don't know him as a husband. I cannot speak to those aspects of his life. But as a politician, the man that he's presented to us, he deserves everything and more.
God have mercy upon us.
Who did this to us?
God have mercy upon us.
He's a horrible politician.
You say what?
You deserve everything. And I don't have an iota, not a little ounce, not the tiniest bit of sympathy towards your political woes.
Kuna mtu anakuja kukata makende hapa.
Are you serious?
You deserve it. If anything, we were hoping that both of you would go. But now that we have you, I accept it. We will deal with the rest of you later.
What's the funny?
And then now you come and start giving us exposés. If you were a truthful man, why did you not rock the boat from its side? Na iwe funzo. And this is, a lot of people think that by being against Rigathi, I'm pro bad governance or I'm pro Ruto. So good for you, sir. Now join the fight. We don't even want you to join us. Join the fight and start fighting for it, Kulenje. And this tribalism narrative that you're trying to push and that your proxies are trying to push, that we will witness another 2007. We will not. You're just one man who's been impeached.
If you're frustrated, go to your village. I know what is wrong with you.
Sit down and do what the rest of the Kenyans have been doing. Advocate for good governance. If anything, I doubt you're capable of it, but if you try, I'm not putting it past you to try. I want you to try and fight bad governance.
Chanzi mtoto mdogo mjinga. Pumbafu.
Hakuna mtu president anaweza tuma pale. President akituma ngunzi wanakugonga wewe kichwa yako. Unaona Gachagua pale uko starehe na unasema kuna ngunzi wametumwa. Ngunzi wakituma, rafiki yangu, ukaangi chini. Nataka ulize Raila mambo ya watu wakitumwa ngunzi, sisi tukiwa kwa mkutano. Ngunzi wakikuja wanakuja mahali wewe umekaa.
It's allowed.
Kwani wewe uko na uwezo gani wa kucontrol ngunzi wenye wametumwa na president?
Ende ulize mama yako.
Hii tu mchezo unacheza ya kudanganya watu wako kidogo.
Shetani wewe. Nakuchukia wewe.
Si ulionyeshwa kivumbi juzi?
We, Chebukati.
Huyo.
Wacha sasa ifike wakati ya kura. Wakati uliona Raila wameshikana na Ruto, wakati uliona Raila wameshikana na Kindiki, ndio wakati mambo ya kura iliisha. Ile iko sasa ni hii sarakasi, vituko na sarakasi ndio tunapiga na wewe hapa mavipindi.
Wait a minute.
Sasa kipindi ya Sakaja anatoka wapi? Unasema Sakaja ametuma ngunzi, Ruto ametuma ngunzi, Kindiki, hiyo tu ngunzi tano.
Guy.
Watu tano wale umetuma pale. Ngunzi wakituma wanakuja na wewe ni nini? Hii kama mtu kapoma ndio.
So for